Na goons walikuwa wanapiga wamama wetu. The personal assistant wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro anaitwa Charles Karondo CK, ambaye anagombania kiti ya Kiharu constituency na chama ya UDA. Wewe ndio ulikuwa unalipa goons, na hata jana wakati huu mwenda wazimu alikuwa anaenda kupiga kura, anaitwa Moshina. Asante sana, naitwa Kinyongo Misheke. Mimi ndiye kijana mwenye nilikojolea kofia ya UDA na nikaambia watu lazima tuwakojolee tarehe 16 na tulifanya hivyo. So after that nilikuwa nalala hoteli moja pale Ol Kalou. In the meantime nitaitaja jina kwa sababu nikaomba footage ya CCTV wamekataa kunipea. After that nilitumiwa hooded goons ambao walikuwa wanajiita askari, walikuwa na mabuduki, wakanitoa nguo, wakanipiga picha, wakaniacha tu na viatu na socks. Nilirudi hivyo uchi katika hiyo hoteli nililala. After kwenda hapo kwa hiyo hoteli nikaomba the footage ya CCTV. Hao watu hawakunipea footage hadi sasa wamekatalia. In the meantime nitakuja kwa hii media na nitatangaza hiyo hoteli ni gani, kwa sababu nimempea ultimatum ya 24 hours. Kama mtu ananipea footage, nitakuja nitaambia watu hapa na nitawaambia wa resist hiyo hoteli. Mimi leo wacha nikuwe devil's advocate. Lazima nitetee Dennis Itumbi sana, kwa sababu niona uta concede defeat. Wewe hukututumia goons, lakini tunajua mwenye alikuwa analipa goons au goons walitoka wapi na goons ni akina nani. The personal assistant wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro anaitwa Charles Karondo CK, ambaye anagombania kiti ya Kiharu constituency na chama ya UDA. Wewe ndio ulikuwa unalipa goons, na hata jana wakati huu mwenda wazimu alikuwa anaenda kupiga kura, anaitwa Moshina, ulikuwa nyuma yake. Wacha kutumia goons. Na mimi najua ama nyinyi watu wa serikali mumeamini. Na kwanza niambie Profesa Kithure Kindiki, ama nikuambie wewe ulituambia lazima utambishana Mheshimiwa Rigathi Gachagua pale Ol Kalou, lakini jana tulikunyorosha na hiyo, enda uambie hata bosi wako 2027 tutamnyorosha the same. Ya mwisho mimi nataka kushukuru viongozi kadhaa na OCS wa Ol Kalou police station. OCS alikuwa side yetu. In as much as alikuwa mkare, ni kuonyesha ama alituonyesha yeye amechoka na serikali ya William Samoei Ruto. The OCS tunakushukuru sana. Wa pili ni mheshimiwa wa Gilgil constituency anaitwa Martha Wangari. Martha Wangari ulitusaidia, ulitupea chakula hata kama uko UDA wewe unakubali pia ni one term. Pia nitaambia wa mama, hao mama wanne ama watano. Wa kwanza ni mama anaitwa Cecily Mutitu Mbarire. Wewe mama, wewe governor wa Embu County, chairperson wa UDA, wewe ni kama hujaizaa. Wewe ni kama hiyo itoa mtoto, kwa sababu hakuna venye the chairperson of UDA, wewe na ni mama, wewe unajiita ati wewe unatetea haki za watoto, uta fund watu tukuje tupige Ol Kalou. Shame on you. Jinga type. Wewe ni one term na uenda mahali umeolewa huko Busia. Embu si mali yako tena, mjinga wewe. Hakuna venye mama kama huyo mnatuambia ati wa mama sijui nini. Na niambie Cecily Mutitu Mbarire, kukua na si kumaanisha ati wewe you are disabled. Ungedu na wewe. Stupid. Wewe unatutumia goons. Wa pili ni Faith Gitau. Wewe Faith Gitau kwanza wewe ni muhuni sana. Wewe ndio ulikuwa unagonganisha watu wa Ol Kalou. Ukitaka sisi tupigwe. Ni kama hizo zitaitoa mtoto. Shame on you. Na mimi sitatumia maneno kubwa hivi kwa sababu yenu tena. Nyinyi hamwezi kuwa ati nyinyi mna support William Samoei Ruto. Ni kama nyinyi hamkuona watu wanyariwa. Jana katika police station kulikuwa na goons walikuwa wanapiga wamama wetu. Nyinyi hamwezi tuambia kitu sasa. Nyinyi wamama lazima tuwakumbushe kwa sababu nyinyi mmepotea njia. Na nyinyi mnafaa mtuombe msamaha. Mwendo wa Munyoro muombe msamaha. So nyinyi hakuna kitu mtamtuambia. Ya mwisho ni Moses Kuria. Moses Kuria, kitambo tulikuwa tunakuita jaba ya Rorere. Lakini siku hizi umekuwa mtu wa kuropokoropoko hivi. Juzi niona ukitishia kijana mwingine kwa sababu nimpea 20,000 alienda akataki mwanamke. What kind of a man you are? Sisi wa Kikuyu na wa vijana hatupigangi wanawake physically. That's why naambia Cecily Mbarire, we cannot assault you physically. Sisi tunajua kupiga mama kwa kitanda. So waje kutuambia ati Moses Kuria unalipa mwanaume mwingine aende akatuzi wa Kirumba. Sasa uko wapi? Umepotea. Tuliwaambia Ol Kalou ni kusil. So as I wind up, niambia wa serikali ya William Samoei Ruto, nyinyi wacheni kutusumbua. Na ukitaka kujua tena Hauna umaarufu Mount Kenya, enda Kikuyu constituency, ambia Kimani Ichung'wah resign, tuende huko tupambane na yeye, utatuletea gas, utatuletea pesa, but lazima tufanye pale stamping, tukuambie Mount Kenya ni one term. Na niambie Wakenya wengine, na niambie Wakenya especially marafiki zetu, makuzo wetu kutoka Waluhya. Nasikia mnaenda kushika kijana wenu Sifuna. Nimeona Sifuna ametolewa kama deputy minority whip. Ati saa hii wanaona kama wameshinda. Nyinyi mmekuwa mmeshikilia watu wanaitwa Wajaluo. Mmekuwa mmewashikilia sana. The only ama the shukrani yenye wako nayo ni kutoa kijana yenu mbio. Na hiyo chama yenu ya Linda Mwananchi, naambia Waluhya hapa, hebu shikilieni mtoto wa Pigangu akipelekwa nje, mnampeleka mnampiga mkimuingiza ndani. Kama kijana wenu amefanya makosa, wacha kuwe ni kijana wenu. Kama kuna mahali mnafikiria yeye ako na makosa, give that guy counsel. Si mambo ya kumchapa. So na expect hiyo siku hata tutapeleka huyo Wetangula ama tutampeleka huko Bungoma kwa sababu ni kijana wenu. Mshikiliani, anaweza kuwa deputy president. Nyinyi mmekuwa mmekisukuma watu wengine over 30 years. Asa hiyo wana shukrani, ati wanaenda wanapanga meeting State House. Waluhya wanapiganishwa na Wajaluo. Nyinyi mmekuwa mashemeji. Saa hii mtu anashika tu State House. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga, 80 years old, atakuja kupea watu msimamo waje ili hali yeye anakufa. Mko na vijana wengine, shikeni vijana wenu. Wacheni nyinyi kushika hapa ati mnaambiwa ati kijana wenu ni mbaya. So on hiyo siku shikeni kijana wenu, tutampea hata deputy president. Na sisi ni makuzo kuwa solidary behind shikeni kijana wenu, mpeeni umaarufu, mpeni nguvu, na atakuwa kijana kama kijana wa Marwa. Asante sana.